Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Maashara almuslimin, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mazuri pia na kwa yale ya mitihani. Twamshukuru nao Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe una hili, mwenzako ana kubwa zaidi. Maashara almuslimin, ulimwengu umekuwa na dhiki, watu wamekuwa na matatizo, na njia za kuyatatua matatizo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea njia nyingi sana, lakini miongoni mwa njia kubwa sana ambazo Nabii Nuh alayhi salatu wassalam alituelekeza katika njia hizo, miongoni mwayo ni njia ya istighfar, watu kuleta istighfar. Na kama namna tunavyojua, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia, kullukum khata'un, nyote ni wenye kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa khairul khata'ina, lakini wale wabora katika wale wenye kukosea, at-tawwabun, ni wale wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wale wenye kuleta istighfar kila wakati, wenye kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio wabora katika wale ambao humkosea Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, istighfar, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Abdullah, asema Bwana Mtume, man lazima alistighfar, yule ambaye atalazimiana na istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, jaala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Mwenyezi Mungu humjaalia kutokamana na kila dhiki makhraja. Allah subhanahu wa ta'ala humjaalia matokeo. Wewe ikiwa waleta istighfar baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakujaalia matokeo. Yani kila sehemu ambayo wewe una dhiki, umeshikika, umesongeka, Mwenyezi Mungu mbele yake iwaleta matokeo. Allah anakunusuru na zile mitihani na zile dhiki. Mtume aendelea atuambia, wa min kulli hammin faraja, na kila hamu Mwenyezi Mungu hukupa faraja. Yani Mwenyezi Mungu hukufariji, hukupa furaha katika moyo, hukupa furaha katika maisha yako. Mwenyezi Mtume sallam aendelea kusema, warazaqahu min haithu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo ambaye atalazimiana na istighfar kila wakati, astaghfirullah, kila wakati atakuwa akikaa muraqaba na muhasaba, huku akimbembeleza Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake anayoyafanya, basi Mwenyezi Mungu razaqahu, atamruzuku min haithu la yahtasib, kwa namna yeye mwenyewe hadhani, yani zile riziki zitakuwa zinakuja kwa hali nzuri, kwa hali nyepesi, kwa hali ambayo mwenyewe atafurahi. Na ndio ile yale maneno ya Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam aliyotuelekeza katika istighfar. Nabii Nuhu akasema maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu yako katika Al-Qur'anul Karim, faqultu astaghfiru rabbakum, basi tukasema istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu kana ghafara. Kwanza Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaikum midirara, Mwenyezi Mungu atawateremshia riski nyingi, mvua zitakuja, riski zitatoka, mtakuwa mkipata riski mbalimbali. Yursili samaa alaikum midirara wayumdidikum biamwalin wa banin, na Mwenyezi Mungu atawanyoshea mali, atakuwa akiwapa mali, wa banin, na watoto, mtapata watoto wazuri, watoto ambao ukimuona wewe wafurahi. Wayumdidikum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwapa pepo. Kwa hiyo istighfar ina manufaa fi dunya na ina manufaa fil akhirah. Ikiwa kila wakati wamtaka istighfari Mwenyezi Mungu, wambembeleza Mola wako akusamehe madhambi yako, basi jua wewe maisha yako yatakuwa mazuri. Na kauli ya Mwenyezi Mungu na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hazirudi patupu. Likisemwa na Mtume jua ni kweli, likisemwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio ni kweli zaidi. Kwa ajili hiyo mwenye kuleta istighfar Allah subhanahu wa ta'ala atampa maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika istighfar na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.